Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni mwanzo wa wiki ambapo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana na tutaenda kumwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna kitu ambacho nataka tusimame nacho kwenye maombi haya. Tuangalie maombi ya Musa kwa Mungu. Nataka nianze kusoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Tunaona hapa Musa anaomba Mungu amuonyeshe njia. Kama kweli amepata neema mbele zake, Musa anaomba aonyeshwe njia. Anasema hivi, ni unionyeshe njia zako nipate kujua. Nataka tumuombe Mungu ya kwamba wiki hii akatuonyeshe njia. Unajua, unaweza ukaitumia wiki ikapita, alafu kajikuta ndani ya siku 7 hujakutana na baraka zako. Kwa maana kwenye njia ya baraka haukuonyeshwa unapotakiwa kwenda, ukajikuta umekaa kwenye njia nyingine. Maombi tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tunamwomba Bwana wiki nzima hii ikawe ni wiki ya baraka na kuinuliwa kwetu, ikawe ni wiki ya maziwa na asali, ikawe ni wiki ya kutiwa nguvu na kucheka na kicheko cha kweli cha ndani, kile kinachotokana na Roho Mtakatifu, kwa maana hakutakuwa na uharibifu. Kwamba tunamwomba Mungu ndani ya wiki hii akatuonyeshe njia zake. Maandiko yanaanza kusema, yanaendelea kusema pale, Musa akasema uso wako utakwenda pamoja nawe. Mungu alisema, anamwambia Musa, akasema uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa Musa. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ni maombi yangu wiki hii na tunavyojiweka wakfu kwa Bwana, kwamba uso wake ukaende pamoja nasi wiki hii na Bwana katupe raha. Hakuna hata mtu mmoja atakayebaki kwenye majonzi. Yale majonzi ambayo aliyapitia hayataweza kusimama tena. Ile hali ya kukosa amani ambayo uliipitia haitasimama tena. Bwana anaenda kutuonyesha uso wake, lakini pia anaenda kuachilia raha ndani yetu. Mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Musa anaona umuhimu wa uso wa Bwana kwenda pamoja na wana wa Israeli, pamoja naye. Na sisi tunaona umuhimu wa uso wa Bwana kwenda pamoja nasi kwa wiki hii, na ndio maana tunajiweka wakfu kwa Bwana, tukimwambia Mungu tunataka uso wako uende pamoja nasi wiki hii. Chochote kinachosimama kinyume na maisha yetu hakitafanikiwa, kwa maana uso wako unaenda pamoja nasi. Maandiko yanasema hivi, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Musa anaomba kuwekwa wakfu, kutengwa. Anaomba atengwe na uharibifu wa watu waliomzunguka, atengwe na uharibifu wa watu waliokuwa juu ya uso wa nchi, waliobeba uharibifu, waliobeba hila. Na mimi nasema hivi, Bwana akatutenge. Uso wake unapoenda pamoja nasi, Bwana akatutenge na watu waliobeba uharibifu. Bwana akatutenge na mazingira yaliyobeba uharibifu. Kama kuna mazingira yoyote ambayo adui ameyaweka mbele ya uso wako, ameyaweka kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, basi Bwana akatutenge na uharibifu wote ambao adui ameweka mbele yetu. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tunajiweka wakfu kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu.
Tunajiweka wakfu kwa ajili ya ndugu zetu pia, kwa sababu taarifa mbaya zikitokea kwa ndugu zetu zitatugusa na sisi. Kama kuumia tutaumia na sisi. Kwa Mungu akawatenge na ndugu zetu pia kinyume na uharibifu wao wote wa nguvu za giza. Lakini Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye afya zetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye miili yetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye biashara zetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye mahali tulipoajiliwa. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye ndoa zetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye uchumba wetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwa watoto wetu. Mungu akatutenge kinyume na uharibifu kwenye amani ya mioyo yetu. Kusiwe na uharibifu wao wowote utakaokatiza. Bwana akatutenge wiki hii tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunamwambia Mungu, ikitokea adui alipanga ajali haitafanikiwa. Ikitokea adui alipanga faraka kwenye ndoa yangu haitafanikiwa. Ikiwa adui alipanga uharibifu kwa watoto wangu hautafanikiwa. Ikiwa adui alitaka kuleta uharibifu kwenye biashara yangu ama kwenye kazi yangu hatafanikiwa. Kwa ajili ya lile agano la kutengwa tunaloenda kulifanya ndani ya wiki hii, tunalifanya siku ya leo, kwamba tukatengwe na hila zote za uharibifu katika jina la Yesu. Nataka uelewe tu jinsi Mungu alivyokuwa mwaminifu kwenye maagano. Mungu analinda agano, analiheshimu neno lake ambalo ni agano lake kuliko jina lake lote. Anaangalia yote aliyoyaahidi apate kuyatimiza. Anakubali na kuyapenda makubaliano ya watu wake na yeye. Mungu anapenda vile ambavyo watu wake wanaenda kumwamini yeye na kufanya makubaliano. Na ndivyo sisi tulivyo mahali hapa kwenye madhabahu hii. Sisi familia hii ya Anza Siku na Bwana, ndivyo tulivyo kila Jumatatu. Huwa tunamwamini Mungu kwamba wiki haiwezi enda pasipo yeye. Kwa hiyo huwa tunajiweka wakfu na kumwambia Mungu, peke yetu hatuwezi kwenda, uwepo wako uende pamoja nasi. Peke yetu hatuwezi. Adui hata pata nafasi ya kutuangamiza kwa sababu tupo na wewe. Tutamshinda shetani kwa sababu uwepo wako umeenda pamoja nasi. Kile kitendo cha kumwamini Mungu, Mungu huwa anaona hiyo kitu kwa sura ya tofauti sana kuliko mwanadamu anavyoweza kufikiria. Na sisi tumemwamini Mungu tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tumemwamini Mungu ya kwamba peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wake, tunahitaji neema yake, tunahitaji uweza kutoka kwake, tukawezeshwe, watoto wetu walindwe na yeye, tukawezeshwe na kutiwa nguvu. Nataka niende nikaombe sasa, tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, ukiwa umeshika na sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, kama ilivyo kawaida ya kwamba tunaenda mbele ya uso wa Bwana siku ya Jumatatu, tunajiwekea wakfu kwa Mungu aliye hai kwa sadaka zetu za agano, kwamba Mungu, wiki hii ikawe ni wiki ya kiagano, isiwe ni wiki ya kawaida, ikawe ni wiki ya kiagano. Nataka niende mbele za Mungu niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema ya ajabu ambayo Roho Bwana umeiachilia siku ya leo. Hii ni wiki mpya, ni mwanzo wa wiki ambao Mungu aliye hai unaenda kuachilia neema na rehema zako, mfalme wa amani. Nasi tunakuja mbele zako Jehova kwa agano, kwa kujiweka wakfu. E Bwana, tunajiweka wakfu katikati ya uwepo wako na nguvu zako. Tunajiweka wakfu kwako mfalme wa amani, ukadhihirike kwa nguvu sio ya kawaida, ukaonekane kwa utiisho sio ya kawaida. Wiki hii hila zote, silaha zote za adui zitakazosimama kinyume nasi hazitafanikiwa. Ulimi wao wowote utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunapoenda kujiweka wakfu kwako Bwana, ukatutenge na roho za ajali, ukatutenge na roho za magonjwa, ukatutenge na roho za mauti, ukatutenge na hila za uharibifu kwa jina la Yesu. Ukawatenge watoto wetu na uharibifu wao wowote wa miili yao na roho zao na nafsi zao, ukatutenge na hila zote. Watoto wetu pia wakatengwe na nguvu za giza, wakatengwe na uvamizi wapo shuleni, wakatengwe na ajali zozote za shule, wakatengwe na marafiki wabaya kwa jina la Yesu, wakatengwe na tabia mbaya, wakatengwe na mikumbo mibaya kwa jina la Yesu. Watoto wetu wakalindwe na we Bwana, wakatetewe na we Bwana, na sadaka hizi zikapiga kelele kuwalinda watoto wetu, kuwalinda wenza wetu, kutulinda wenyewe, kulinda biashara Zetu, kulinda kazi zetu kwa jina la Yesu. Sadaka ikapiga kelele. Sadaka ni ukumbusho, kama ulivyoiona sadaka Kornelio, kama ulivyoikumbuka sadaka yake, kwa jina la Yesu ni ukumbusho. Sadaka, sadaka inapiga kelele, sadaka inaongea, sadaka inaweka ukumbusho. Roho Mtakatifu, tumezibeba sadaka zilizobeba agano la kupeleka kwenye ushindi ndani ya wiki hii. Roho Bwana, mafuta yako yakatupeleke kwenye ushindi. Roho Bwana, mafuta yako yakatupeleke kwenye hatima yetu. Kila baraka iliyobebwa ndani ya wiki hii tunaiteka kwa jina la Yesu, haitapotea. Utatuonyesha njia itupasayo kuienenda, utatufundisha, jicho lako likienda pamoja nasi kwa jina la Yesu. Wiki hii tunaenda na wewe, tunajiweka wakfu kwako. Mpango wa giza utafanikiwa, wao wote mpango wa giza utakapoinuka utaanguka na utanyamaza kimya kimya milele kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwako Bwana. Adui ajapokuja kwa njia moja, atasambaratishwa mbele yetu, atapigwa mbele yetu, ataaibishwa mbele yetu, Bwana atasambaratika kwa njia saba. Wewe Mungu uliye hai, ndani ya wiki hii e Bwana, tunajiweka wakfu kwako, ili ukaandae meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, ukaandae meza mbele yetu machoni pa vitu vinavyotutesa. Iwe ni madeni yakasambaratike, iwe ni uharibifu ukasambaratike, iwe ni hila ikasambaratike, iwe ni mauti iliyopangwa na adui ikang'olewe, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Iwe ni ajali ambayo adui aliiweka, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwako, tunajiweka wakfu kwako Bwana katika jina la Yesu. Tutatembea kwenye ushindi wa nguvu zako, tutatembea kwenye mafuta yako, tutatembea kwenye neema yako. Wiki hii e Bwana, utatukutanisha na miujiza yetu, utatukutanisha na watu waliozibeba baraka zetu, utatukutanisha na mazingira aliyobeba miujiza yetu katika jina la Yesu. Malango na milango vitakuwa wazi mbele yetu kuachilia baraka, baraka kutoka pande zote, baraka mashariki zinazotokea magharibi, zinazotokea kaskazini, zinazotokea kusini, baraka mahali popote, pande ziwazo zozote unazoziachilia we Mungu wa kweli, malango yapo wazi kuzipokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachoweza zuia mbaraka wako Bwana ndani ya wiki hii, hakuna kitakachoweza zuia. Maana e Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu kwako na kwa sadaka za agano ndani ya wiki hii, ya kwamba tunajiweka wakfu kwa sadaka. Roho Bwana, ninaomba neema yako ikapiga kelele dhidi ya maisha yetu, dhidi ya maisha ya wenza wetu, dhidi ya maisha ya watoto wetu, dhidi ya biashara zetu, dhidi ya kazi zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango ya giza ikabatilishwe, ramani za giza zikang'olewe, plani za nguvu za giza zikaondolewe, ramani zote hazitaonekana tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Tunapojiweka wakfu kwako Mungu uliye hai ndani ya wiki hii, Roho Bwana, mbaraka wako ukambatane nasi, tukatembee kwenye mbaraka wako Roho Bwana. Chochote adui alichopanga kukifunga wiki hii hakitafanikiwa kufungika kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui alipanga kuleta uharibifu wao wote uliopangwa kuleta ndani ya wiki hii hautafanikiwa. Mahali adui alitaka guse afya zetu na watoto wako hawa haitafanikiwa. Adui hataweza kuona afya zetu, hataweza kuona uharibifu wao wote ambao uliushika mikononi mwake kuleta magonjwa, kuleta uharibifu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ninakulani ndani ya wiki hii, ninakulani kwa jina la Yesu. Chochote atakachotaka kufanya kimelaaniwa, hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninakulani Lucifer na malaika zako, ninakulani na maajenti wako, wachawi wote, waganga wa kienyeji wote, hawatafanikiwa dhidi ya maisha ya watoto wangu hawa katika jina la Yesu. Dhidi ya maisha ya watoto wa Mungu hawa hautafanikiwa. Ewe Lucifer, hutafanikiwa. Ninakubatilisha, ninakuapisha kwa Bwana Mungu wa majeshi ya kwamba mahali popote ujapotaka kushika maisha ya watoto hawa, ujapotaka kushika wenza wao, ujapotaka kushika watoto wao, kwa jina la Yesu Fanikiwa. Ujapotaka kushika ndoa zao, ujapotaka kushika uchumba na mafanikio yao, katika jina la Yesu hutafanikiwa. Ewe Lucifer na malaika zako, ninakuapisha kwa Bwana wa majeshi, ujapotaka kushika biashara za watoto hawa hautafanikiwa katika jina la Yesu. Ninakuapisha leo, ninakulaani leo, hutafanikiwa katika jina la Yesu. Hutafanikiwa kupanda uharibifu ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Ninaikomboa afya yako, ninakomboa amani yako, ninakomboa ushindi ndani ya maisha yako, ninakomboa biashara yako, ninakomboa mahali unapofanyia kazi, ninakomboa hata kitu unachokikalia kazini kwako, mahali unapofanyia biashara, ninakikomboa kile kiti chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakomboa miguu yako inapotembea ikapate mwendo. Ninakomboa mikono yako inapofanya kazi ikafanikiwe. Ninakomboa ufahamu wako, lolote adui atakalotaka kuliweka halitafanikiwa. Yote aliyoyapanga Bwana Yesu ndani ya maisha yako yatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaitoa sadaka yako sasa kwenye ile namba yetu ya lipa namba ya Vodacom, lakini pia unaweza ukatoa kwenye namba ambazo umezizoea 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mwanzo mzuri wa wiki yetu. Amen.